Blaza nini blaza, sijakuzoea hivyo wewe blaza eh?
Ah, vipi kaka?
Kama kaa za siku nyingi.
Safi kabisa. Salama kabisa da.
Eh blaza, yani sijaona, yani sijakuona muda mrefu, mazingira yenyewe na kukuta ndo haya, yani sielewaelewa blaza.
Ah, yani hata sijui nianzie wapi ila Rebeka kipenzi changu.
Niambie mpenzi wangu.
Da, niona mwezi mrefu sana kwa sababu nilikuwa nawaza tu jamani, Rebeka wangu atakuwa anaishije, si unajua. Afu na mpango sasa mwisho wa huu mwezi baada ya kupokea mshahara wangu nitakufanyia shopping ya kila kitu.
Mhm. Mm.
Yaani utafurahi msimu mpaka watu wote watakushangaa kwamba jamani, Rebeka imekuwaje Rebeka?
Kwa hiyo baby, kwa hiyo nitatengeneza nywele, si ndio?
Penda. Usijali, usijali, usijali.
Utanunulia gari,
Wow. Mm.
nitatengeneza kucha.
Usijali, nakupenda pia, ndo maana huwa nawaza sana kuhusu wewe.
Jamani, mpenzi wangu nakupenda. Nitafurahi sana mpenzi wangu, nitafurahi.
Utafurahi ndio, ukiangalia da, ukiangalia hizi nywele, wow, natamani hivi. Hata leo hii kama pata nafasi basi hata tutoke nikakutengeneze nini nywele, sema mambo hayajakaa vizuri sana, lakini mwisho wa mwezi unakaribia, mambo yatakuwa vizuri.
Mhm.
Sawa baby?
Kwa hiyo nitaweza kutembelea gari.
Ndio, nakupenda.
Wow, jamani, napenda pia.
Oh, da, afu jua nakiwa hapo, naomba nichukue maji kwanza, afu tupige story. Sawa, nakupenda.
Okay. Ah, napenda pia.
Haya.
Baby.
Oh, wow, my love. Nikusuke.
Eh,
Ah, tufanye kazi wewe. Hmm?
hebu nisuke basi.
Ah, we.
Baby, hebu ngoja nakuja basi.
Wewe unakuja?
Mm.
Eh, natoka. Kuwa makini sawa?
Mm.
Napenda fanya kazi ukiwa makini.
Napenda pia.
Halo.
Habari bosi.
Yes, sasa sikia,
Ndiyo bosi.
ya una maelekezo machache tu hapa nataka nikupatie, kwa sababu na wakati fulani nimekaa nimezingatia document za pale ofisini, nimeona utendaji wa kazi sio mzuri. Sasa kitu ambacho nataka nikwambie ni kwamba kuna faili moja nilikuwa nalipitia juzi, ni la kijana mmoja hivi anaitwa Sajaki, ni memba wetu katika kampuni na ni mwadilifu sana yule kijana. Nimepitia faili lake, nimeona uendeshaji wake wa kazi, ni kijana ambaye ni mwadilifu sana. So nadhani mpaka itafika wakati wa wiki ijayo nitakuwa nimebadilisha manager, na huyo manager inatakiwa niwe nimembadilisha soon tu kabla muda hujaenda sana, kwa sababu wiki ijayo kuna share ya kampuni nyingine ambayo nataka kushare. Kwa hiyo nataka mtu ambaye yuko very active kwenye kampuni. Kwa hiyo nahitaji mabadiliko kidogo kwenye hilo swala la manager. Nadhani tujiandae kwa hilo, lakini pia niangalie mafaili yote ya huyu manager ambaye amepita kwa sasa hivi, kwa sababu sasa hivi ambaye ni mahususi sana katika kampuni ni SAJACK na ndiye atakaye kuwa manager. Nadhani umenielewa eh?
Ndiyo bosi.
Okay, basi sawa, nashukuru.
Ah, bosi wangu.
Aise, vipi?
Eh, habari ya kazi bosi. Safi.
Kwema kabisa.
Ah, kwema namshukuru.
Ah, naona mambo ni safi eh?
Eh, tunapambana bosi wangu.
Eh, safi. Ah, naona kijana wangu mwadilifu sana eh.
Ah, namshukuru Mungu, namshukuru Mungu.
Muda wote huko na notebook inakuwa vizuri sana sababu mimi mwenyewe nakuwa nafikiria kwamba yes, kijana wangu yuko makini katika kazi.
Eh, napambana. Ndio bosi. Asante bosi wangu.
Ah, lakini pia nadhani kwa sasa hivi sipo comfortable.
Ndio.
Nadhani hebu ngoja kwanza tuchukue utulivu. Nadhani yes, twende pale, tutulie kwanza.
Ndio bosi wangu.
Ah, sasa sikia, Unajua kuna wakati fulani nilikuwa nimekaa, kwa mfano nadhani ilikuwa ni siku ya Jumatano, nilikuwa napitia pitia baadhi ya mafaili ya pale, kulingana na muda sikufanikiwa kuyaangalia yote, lakini wewe unaonaje utendaji wa kazi kwenye kampuni?
Nasikiliza bosi wangu. Ndio. Ndio bosi wangu. Ndio, ndio. Ndio, ndio bosi. Utendaji wa kazi pale ofisini kwangu ni mzuri, ni mzuri na nawashukuru hata wale wafanyakazi wenzangu, kazi inaenda vizuri na kampuni iko vizuri, na nakuahidi mambo yatakuwa mazuri tu.
Mm. Ah, okay, sawa.
Ndio,
Lakini sawa, nimekuelewa kwa sababu kuna moja ya faili ambayo nilikuwa nimelipitia ilikuwa ni kuhusiana na masuala ya share na kampuni ya Truth.
ndio bosi. Ndio,
Sasa ile kampuni inataka share na sisi kwa sababu imeonekana kuna ile hali ya kuwa active, unajua kwa katika hilo, kulingana na wewe kwamba wewe ni manager, wewe pamoja na bodi yako yote, inabidi siku moja niandae zawadi ambayo ni nono sana.
ndio, ndio, ndio.
Unajua mnafanya vyema sana kwa sababu ile kampuni kama unavyojua ni kubwa, na ukiangalia kwenye listi ile ni kampuni nadhani ni ya pili kwa ambazo zina trend sana hapa, yani unajua imejibrand katika namna nzuri.
Aisee, ni jambo jema sana bosi wangu. Eh,
Kwa hiyo ile brand yake nadhani hata sisi tukifanya kazi kwa bidii tukajipromote inakuwa ni vizuri, sababu tunaweza tukaifikia hiyo brand.
Na mimi nashukuru Mungu sana kwa kuwa na bosi kama wewe, na nashukuru kwa kuniamini, na mimi nakuahidi sio muda wewe mwenyewe utakubali, kazi inaenda.
Mm. Ah, Mungu anasaidia, lakini nadhani tuzidi tu kumwomba Mungu mambo yatakuwa sawa. Ah, hebu sorry, naona simu yangu inaita hapa. Ni wewe radhi, dakika chache nipokee hii simu.
Hamna shida bosi wangu, hamna shida.
Okay.
My love.
Aha, hii sasa ndo nafasi na block namba ya SAJACK naifuta ili bosi wangu akija siikute. Haiwezekani achukue kitengo changu, yaani haiwezekani. Hapo sawa, hapo sawa. Na tena naenda namzushia kesi, namfukuza, namwambia ameleta loss kwenye kampuni, namfukuza. Natakiwa awe na kazi huyu. Hapo sawa.
Okay, sawa. Basi nitakupigia wakati mwingine. Yes. Okay, what else? Ah, manager.
Naam bosi.
Hey, unajua wakati huu nilikuwa naongea na simu, kitu ambacho nimeambiwa ni kwamba kuna mzigo kama unavyojua, tuliweka oda ya mzigo bandarini na sasa natakiwa nikafanye kuupokea pale bandarini.
Ndio, ndio. Ndio, nakumbuka.
Sasa changamoto inakuwa ni swala la kufika mimi pale ofisini inakuwa ni changamoto sana, na hivyo nadhani kwa wakati fulani sitaonekana ofisini, na ikitokea sijaonekana, mazingira ya kunikuta nadhani ni hapa. Kwa hiyo kwa wakati mwingine nitakuwa nimekupigia simu tuonana hapa, lakini pia kuangalia vipi ambavyo kampuni inaenda.
Ndio. Hamna shida bosi wangu, yaani ukipata wakati mzuri unaweza ukaja ukatembelea ofisi kuangalia namna gani inaendelea.
Eh,
Hamna shida.
basi nadhani hilo limekaa sawa.
Ndio.
Okay, haina shida. Okay.
Yes baby, nakuja. Abe mpenzi wangu.
Oh wow. Ushamaliza kazi?
Nimemaliza.
Umemaliza? Ah, nimekuonea huruma. Sasa hapa nataka tutoke mara moja kidogo tuangalie mazingira huko nini, si unajua nimemiss kutembea pamoja na wewe.
Mhm.
Nilikuwa nimekaa mpweke huko nimekumiss, acha tuende tukazurure.
Okay, sawa basi ngoja nichukue ndara pale tuondoke.
Ah, hata usijali kwa kuwa umechoka, acha nikusaidie.
Okay, sawa.
Hapa. Vaa hizi hapa.
Mhm.
Twende my love.
Mimi si ndio meneja wa hii kampuni? Sasa hapa natakiwa nimfanyie SAJACK afukuzwe kazi. Haiwezekani mimi niingie kwenye losi nifukuzwe kazi wakati mimi ndio meneja, na huu mpango natakiwa niujue mimi mwenyewe, asijue hata secretary.
Baby, nikwambie kitu.
Hadi niambie mpenzi wangu.
Unajua kwenye huu ulimwengu mzima najiona mimi mwenye bahati sana kwa sababu nipo na mwanamke mzuri, mwanamke ambaye moyo wangu unafanyaje, unampenda. Kwa hiyo unajisikia mwenye bahati na mwenye furaha sana kipindi ambacho nakuwa na wewe, hata nikiwa kazini wa nakumisi sana baby.
Wow, nakupenda pia mpenzi wangu, yaani kuwa na wewe najisi ni faraja.
Da, kweli. Ah, simu inaita hapa.
Ni kweli.
SAJACK, habari yako bwana?
Salama meneja.
Bana, nimepitia hapa faili lako hapa, nimeona kuna hasara iliingia tarehe 15 mwezi wa 11. Ilikuwa ni siku ya Alhamisi, nimeona saini yako. Nimeona hiyo. Sasa nakwambia hivi.
Mpaka saa hizi hauna kazi.
Vipi tena?
Meneja, hiyo siku mimi sikuwepo.
Ni vipi tena?
Meneja, meneja.
Mpenzi.
Kaka,
Mama kwanza. Mama mpenzi. Hebu niambie kuna nini?
ngoja kwanza nimpigie
Kuna nini mpenzi wangu? Hebu niambie.
ile simu ya kazi kwa, ngoja nimpigie
Ni nani?
huyu meneja huyu,
Kuna nini? Niambie basi. Mpenzi, ni nini? Hebu niambie vizuri.
simu inatumika.
Kuna nini?
Sikia nikwambie, kuna shoti ilitokea kule kazini, lakini inasemekana kwamba mimi ndo nimehusika na hicho kitu, na mpaka sasa ninavyoongea hivi mimi sina kazi hapa.
Ehe.
Ngoja labda nimcheki tajiri, labda namba yake iko huku, sijui
Sasa mpenzi wangu, mimi nikwambie kitu. Sawa? Usijali, sawa mpenzi wangu.
inatumika
Simama kwanza mpenzi wangu, simama, simama basi. Baby, simama. Usiwaze. Sawa, nakupenda mpenzi wangu, sawa? Usiwaze kuhusu hilo. Sawa? Usiumie hivyo, nakupenda.
hivi. Unajua kabisa mimi mwenyewe nakupenda, bila pesa, bila kitu chochote tutaishije?
Ehe. Tutaishi mpenzi wangu. Kuna kazi nyingi za kufanya, sawa mpenzi wangu? Tutaishi, usijali, sawa eh? Nakupenda, usiumie hivyo. Sawa baby.